Hakuna hela ambayo tayari mimi nitalipia bodaboda, utaenda kwa mguu.
Du, kweli nimeamini. Atakaye kuja kukuita Zuzu ndo yule mwingine atakuja kukuita Zezeta. Mwanamke akikupenda anakuwa na furaha, anakuwa anajivunia kuwa na wewe na hujihisi furaha kuongea na wewe. Hupenda awe rafiki wa rafiki zako na ndugu zako. Uvipendavyo na yeye atavipenda. Utambadilisha mtindo wake wa maisha kuendana na mtindo wa maisha yako. Haijalishi ni kiasi gani utamuudhi, lakini atakusamehe hata kabla hujamwomba msamaha. Atakachokifanya ni kusubiri tu muombe msamaha kuthibitisha kama kweli umejua kosa lako. Atajaribu kuwa na wivu na atakulinda, kwani atahitaji uwe wake wa peke yake na si wa kushare. Hata wakataa wengine wote wanaomtongoza kwa sababu ameamua kukukabidhi kesho yake mikononi mwako. Haitajarisha ni kiasi gani uko mbali na yeye, atajilinda na kujitunza kwa ajili yako. Atakujibu kwa wakati teksti zako, aidha kwa WhatsApp au ni za kawaida. Hatajali kama unampa pesa au la, kama ni tajiri au la, kwa sababu lengo lake ni kujenga maisha na wewe na sio kupass time. Ameona potentials kwako. Hata kuonyesha marafiki zake na ndugu zake, kwa sababu anajivunia kuwa mpenzi wake. Tafadhali sana, mwangalie mwanamke huyo, moyo wake umejawa na mapenzi, anastahili kutunzwa na kupendwa kama almasi. Lakini atakapoona vice versa, kosa dogo tu linakuwa kubwa. Hana wivu na wewe, hakuone uko na msichana hajali wala kukuuliza ni nani huyo. Ni mwanamke asiyeonyesha furaha pindi utakapokuwa naye au ukiwa umeenda kutembea naye. Hajibu teksi zako kwa wakati, pengine hajibu kabisa. Hataki marafiki zake wajue kuwa upo naye, au hapendi kuwajua marafiki zako, au hapendi mtu yoyote ajue kuwa upo naye kimahusiano. Jua hilo ni bomu. Siku likikupasukia utalia kilio chako ambacho hakuna atakayejua kwa nini unalia, na akijua kwa nini hutaamini alisemalo. So be care guys. Follow me on Facebook, Ibra the Don, Instagram, Ibra the Don, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibra the Don, the Don.
Mapenzi Mubashara.